Haleluya. Chobo murambi orajonga nange. Chobo murambi orajonga nange. Semena haleluya. Mumera banangwa Godfrey Wandera Ojiambo. Kuna mera kama mende baba bangu riha. Tachukua nafasi hii kupea viongozi wa makanisa, viongozi wa serikali ambao wamefika hapa, waombolezaji ambao wamekuja kusaidiana pamoja na sisi, nikiwaambia Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kusema haleluya ni ishara moja, sisi pamoja na Yesu Kristo. Ni mambo mengi ambao mmesikia, lakini hawakutaja neno moja tu ambao nataka nilitaje. Mzee Daudi Ong'ele amekuwa mshiriki wa kanisa ambao mimi nalotoka. Nilikuja nikajua Mzee Daudi Ong'ele mwaka wa 2000, jua mzee akiwa pamoja na mkubwa wangu ambaye alilala, Paulo Wanyama Moya, kifanya na yeye kazi katika shule ya Musoma SK. Ndipo nikagundua mzee anafanya pamoja na marehemu. Mzee alikuja kanisani ikiwa tunashiriki na yeye pamoja, ikiwa mwaminifu ndani ya kanisa. Nilipofika mwaka 2004, mzee akapewa kiti cha mzee kanisa. Mzee amelinda kanisa mpaka wakati ugonjwa ulimzidi na akawa sasa hawezi kuja kanisani. Nashukuru Mungu kwa kumpatia imani ambayo mzee amekuwa nayo mpaka wakati alilala. Mzee alikuwa na imani, akasema sitaenda popote, lakini mimi nitakufia kwa Yesu Kristo aliyosulubishwa msalabani, na siku yangu ya mwisho ionekane kama Mkristo niliyookoka. Semea haleluya. Mungu, katika maombi yetu tunaomba ailaze roho ya mzee mahali pazuri, kwa maana nasi sisi hatujui kazi aliyofanya, lakini Mungu ndiye anajua kazi aliyofanya. Tumwachie hayo yote, mwenyewe ashughulikie. Bwana Yesu anasifiwe. Wamehubiria Biblia nzuri sana, nzuri sana, lakini nataka nikuambie kifo kiko, na wewe mwanadamu huwezi ukazuia kifo. Ni Mungu tu pekee awezaye kuzuia kifo. Na Mungu pia alituambia katika maandiko, mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke siku zake ni chache na atarudi udongoni. Nataka ukiwa unatembea, hiyo Biblia iweke katika kichwa chako ama akili yako. Semena haleluya. Kwa maana kifo ni lazima na kuzaliwa ni tabu. Kuzaliwa kwako hapa duniani ni tabu, lakini kifo ni lazima. Hilo jambo linapokufikia, nataka ulitafakari uone kama kifo ni lazima na kuzaliwa ni shida.
Nifanye nini? Bwana Yesu anasifiwe. Katika maandiko ya Isaya nabii mstari wa 38, Mungu mwenyewe ananena na Isaya, nenda ukaambie Hezekia, kwa ajili nimempenda na nimependezwa ni mtu wangu, atengeneze mambo ya nyumba yake. Ndugu yangu, dada yangu, nakuachia hii message. Usiogope kifo, maana naye kiko. Umekataa, umekubali, nataka tu wewe na mimi tutairishe njia yetu. Mzee amemaliza, ametengeneza njia yake, amekuleta usikie injili ya leo na ikubadilishe, utengeneze njia yako. Bwana Yesu anasifiwe. Semeni haleluya. Wewe huwezi kuzuia kifo, na kifo kisikuje kikakubambaisha. Wewe ndio ubambaishe kifo. Kubambaisha kifo ni kukataa mwenendo wa shetani, utakuwa umebambaisha kifo. Lakini unapokubali mwenendo wa shetani, kifo kitakubambaisha. Simama kamwe Ukristo mahali ulipo. Sikwambii kuja kwa kanisa yangu, lakini mahali umejijenga kiroho, jijenge sawasawa, ukijua kifo kiko na hakitakubambaisha. Wewe ndio nataka ubambaishe kifo. Na yule ambaye atakayebambaisha kifo, vile anatuambia katika Isaya mstari wa 38, Yesu aliambia Isaya nabii, ambia Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake. Nataka wewe na mimi tutengeneze mambo ya moyo wetu. Nyumba ni moyo wako. Tengeneza moyo wako. Uone kadri unapoenda kanisani, kadri unapofanya kazi ya Mungu, hakika utakula matunda ya mbinguni, ama utabaki ukichomwa moto na shetani. Hilo tu jambo peke yake. Tafakari na urudie Mungu. Tafakari na uombe Mungu. Kifo sikubambaishe, wewe babaisha kifo. Narudia nikisema, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, kifo hakitakubambaisha. Wewe ndio utabambaisha kifo, kwa maana shetani anakuwinda na umemshinda, utabambaisha kifo. Una hakika unapokufa unakufia ndani ya Yesu Kristo, na walio ndani ya Yesu Kristo wanakufa mwili, lakini hawakufi roho. Amen. Amen. Nimesema majina yangu. Familia ya Ong'ele, pole sana, pole sana. Kaseni roho, hiyo ni kawaida, maana unapoumbiwa duniani lazima utarudi mahali Biblia ilisema. Langu ni kuambia poleni, kazeni roho. Huko mzee amekuacha kwa boma, ulikuwa ukiona boma mzee ndiye amebeba, boma limekubakia. Sisi tutakuweka katika maombi. Yule ambaye amebaki hapa tutamweka katika maombi, ndugu zake huko, dada zake huko, bibi huko, na mashemeji wake, kizazi cha mzee amelala, tutakiweka kwa maombi. Wale ambao wanaenda mbali pia tutawaweka kwa maombi, kwa maana kifo kimekuwa sasa daraja ya kila mtu. Lakini mwishowe usiwache kifo kikakubambaisha. Bambaisha kifo ndani ya Yesu Kristo. Waliosikia ubarikiwe.